Naam, karibu tena katika awamu ya pili mtazamaji. Tukiendelea ni kwamba Wizara ya Kilimo inapoteza jumla ya shilingi bilioni 72 kila mwaka wakati wa mavuno na uuzaji wa mazao. Hii ni kulingana na ripoti iliyochapishwa na shirika la ukulima na chakula yani FAO. Dorothy Odondi na mengi.
Kulingana na shirika la ukulima na vyakula, wakulima wa Kenya wanazidi kupoteza mapato wanapong'ang'ana na uwekezaji na usafirishaji wa vyakula. Ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa imeandikisha kuwa asilimia 60 ya chakula inapotezwa wakati wa uuzaji, asilimia 30 wakati wa mavuno na asilimia 20 wakati wa ukulima. Hii inapoteza shilingi bilioni 72 kila msimu, inayowanyima wakulima kipato na kusababisha njaa kwa familia milioni 6. Kwengineko, ukulima wa pamba unatarajiwa kufanya vyema baada ya shirika la Hola la ukulima wa umwagiliaji wa maji wa mto wa Tana kuhusisha wakulima 300 kwenye ukulima wa pamba. Kutokana na ufufuaji wa kampuni za Generis na Rivatex, mahitaji ya pamba yameongezeka na kusababisha kampuni hizo kununua pamba kutoka nchi za nje. Ukulima huo kwa sasa unafanyika katika shamba la hekari 100 na baadaye itaongezwa kufikia hekari 1500. Dorothy Odondi, Look Up TV, Nairobi.
Naam, itavutia sana kuona vile wataweza kupata mapato hasa baada ya kuinua kilimo cha pamba hapa nchini Kenya. Tukiendelea ni kwamba viongozi wa vijana kutoka eneo la Mumias wakiongozwa na aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa sasa wanaunga mkono hatua ya Wizara ya Kilimo ya kubinafsisha kampuni ya Mumias. Vijana hao wakiongozwa na Rashid Echesa walifanya maandamano ya kuunga mkono hatua hiyo katika eneo la Mumias. Maandamano yaliyohusisha viongozi wa vijana na vijana wa bodaboda wakiongozwa na aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa yalishuhudiwa katika mji wa Mumias huku wakiunga mkono mpango wa serikali wa kubinafsisha kampuni ya Mumias. Echesa alitumia nafasi hiyo na kuwasuta viongozi kutoka magharibi ambao anasema kwamba wanahujumu shughuli hiyo. Echesa alisema kwamba Seneta Cleophas Malala, kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula na kiongozi wa NC Musalia Mudavadi wanamfadhaisha mwekezaji wa kibinafsi ambaye amepewa nafasi hiyo na Wizara ya Kilimo.
Sababu sasa anapatia Musalia na Wetangula na Cleophas Malala pesa kuleta condition kwa huyu investor ambaye sisi tunaleta hapa Mumias. Nataka niambie Musalia, number 1, Musalia wewe hauna hata ekari moja ya miwa.
Hapo awali Seneta Cleophas Malala alipinga mpango wa kubinafsisha kampuni ya Mumias na kutaka kamati ya Seneti ya mifugo na kilimo kutoa ripoti kuhusu hatua hiyo. Seneta Moses Wetangula alitaka kujua mpango mzima wa kuwalipa wakulima na wakataji miwa madeni yao tangu mwaka 2016. Aidha, Wetangula alisisitiza kulipwa kwa madeni ya uzeeni waliokuwa wafanyakazi wa kampuni hiyo ambao wamestaafu. Kiongozi wa NC Musalia Mudavadi alisema kwamba mpango mzima wa kubinafsisha kampuni hiyo haukuwa wa uwazi, kwani kuna watu wengi wenye uwezo wa kununua kampuni hiyo lakini hawakupewa nafasi hiyo na Wizara ya Kilimo. Siasa za vuta ni kuvute zinaendelea kushuhudiwa katika eneo hilo huku hatima ya ukulima huo ikiwa ni giza. Lami Kaungo, Look Up TV, Nairobi. Wakenya wanazidi kulalamikia hali ngumu ya maisha huku Kenya ikitarajiwa kusoma bajeti ya shilingi trilioni 3.6 siku ya Alhamis. Na haya hapa yatakuwa ni maoni yao ambayo Wakenya wamekuwa wakizungumzia hapa na pale. Basi na kuacha na maoni hayo, tukutane tena katika makala kama haya saa 7 kutoka mashinani. Na pale saa 10 utakuwa naye Trending News na mtangazaji mwenzangu ambaye atakuwa akirushia pia hayo matangazo kuja kwako. Basi yapate maoni ya Wakenya kuhusu bajeti hiyo na matarajio yao tunapoendelea.
Zimebakia siku mbili tu waziri wa kifedha Ukur Yatani akuwe akisoma bajeti pale kwenye bunge. Leo tuko katika soko ya Kawangware na tutachukua maoni kadhaa na expectations za wananchi na wafanyabiashara hapa katika soko ya Kawangware. Hebu tuzungumze na mwanabiashara mmoja atueleze, je, matarajio yake ni yepi?
Kwa jina naitwa Peter Muriuki. Ama kwa jina lingine la kikazi naitwa Wangeka.
Haya, Wangeka, asanti sana. Siku ya Thursday unatarajia nini?
Sana sana tunatarajia upande wa vyakula kama unga, mkate, maziwa isije ikapanda hata kidogo, mafuta pia Tunatarajia ishuke kwa sababu unajua hiyo ndio ina affect sisi watu wa chini sana.
Mi naitwa Peter. Tunakuanga huku soko ya Kawangware na biashara mnavyoona leo ni siku ya soko. Saa venye mambo iko kwa saa hii, biashara ziko chini kidogo. Saa tuna hope budget ikisomwa, at least uchumi vitu zirudi chini kidogo, mtu anaweza kuweza kujikimu kimaisha. Yaani ikifika miaka moja miaka mbili hivi mtu atakuwa at least ame balance kidogo.
Serikali inatarajiwa kukopa zaidi ili kuweza kukimu bajeti ya mwaka hii. Je, maoni yako ni yapi?
Hapo kwa kukopa si mbaya, but ka inabidi ni mzuri tukope kidogo, at least yenye tunajua tutaweza kumanage within miaka 2 5 hivi tutakuwa tumebalance kidogo, lakini tusi nini hiyo tena, tusitegemee ya kukopa sana, tujitegemee kidogo yani.
Sina roho mbaya baba, mimi nilikuwa naomba tu budget irudi chini, ndio Wakenya tujisaidie. Kama ina hii corona imetutesa sana, hatujalipa nyumba, hizi masola, so tutafanyaje? Budget irudi chini, alafu tujue vile kutaenda.
Haya, serikali inatarajiwa kukopa zaidi ili kuweza kufaidi bajeti. Maoni yako ni yapi?
Mimi nilikuwa naomba serikali isizidi kukopa juu tunazidi tukiumia sisi kama wa chini.
Majina yangu naitwa Immaculate, mfanyabiashara mdogo. Mimi ningeomba watu waangalie sisi watu wa biashara, maana kama mimi ni muuzaji wa mtumba, mtumba umepanda mara tatu, paki yenyewe ni mbaya. Sasa sisi tungeomba kwa hiyo bajeti yao watujali kama mwananchi wa kawaida. Kila kitu imepanda, na unaona sisi kama wamama ndio tunategemewa na watoto, school fees nini, ni sisi tu. Kwa hivyo tungeomba tu watu waangalie sisi watu wa chini.
Like, follow, subscribe, click the notification button. Join the Look Up TV movement now. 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 Want to grow your business? Broadcast your sermon, share birthday wishes, make funeral announcements, produce adverts and documentaries, then book and advertise with us today by